Tupo na kijana atatuambia yeye ni nani, anafanya kazi gani, anapendelea nini. Karibu kijana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraka_Makombe.
Naam, unafanya kazi gani?
Kwa sasa nimeajiriwa na nafanya huduma za mitandao ya simu.
Okay, sawa. Baraka, nini changamoto katika kazi yako hiyo ya mitandao ya kijamii?
Changamoto zipo nyingi katika kazi za fedha, halikadhalika mitandao ya simu kuna mambo mengi, hususan kuna kupoteza au kupata fedha.
Oh, shukrani. Naam, Baraka, unapendelea nini hasa wewe? Unapenda nini katika maisha yako? Unapenda ufanye nini katika maisha yako yani?
Kitu ambacho napenda zaidi ni kuendesha baiskeli umbali mrefu, lakini pia huwa napenda sana mazoezi na kunywa maji mengi.
Oh, naam, vipi mafanikio yako kimaisha?
Naam. Alhamdulillah, mafanikio yapo mengi tu, lakini machache miongoni mwa hayo, nashukuru Mungu nimeweza kupata baiskeli yangu mwenyewe, lakini pia nimeweza kujipatia mahitaji yangu mawili matatu, hususani kubadilisha chakula aina mbili tatu kwa siku. Naam.
Naam, na nini idea yako kubwa katika maisha yako, yani pap ulivyojitambua kwamba mimi ni Baraka, nina kipaji gani au nina idea gani ya kufanya ili niweze kujikwamua kimaisha?
Mawazo yako mengi, na kama unavyofahamu sisi vijana huwa ni watu ambao tunabuni fursa mbalimbali katika jamii, lakini pia ndani ya kubuni hivyo kuna fursa ambazo tulikuwa tuzifanyie kazi kwa namna moja ama nyingine. Miongoni mwa fursa hizo kuna kuwainua watu katika hali ya chini, kuwaweka katika hali fulani kwa namna moja mbili tatu, kuwapa maelekezo namna gani ya huduma au ya kufanya kazi, naam, na namna gani wanaweza wakaajiriwa.
Okay, shukrani. Baraka, upo kwenye mahusiano?
Mahusiano kwa sasa hapana, siko katika mahusiano, lakini hapo nyuma nilikuwa na mahusiano. Naam.
Oh, kwa sasa uko single.
Kwa sasa sina mtu na namshukuru Mungu, nipo single, nipo single.
Naam, Baraka, wewe ni kijana, unapendelea hasa usafiri gani wa kutumia ukiwa barabarani?
Napendelea baiskeli na kutembea kwa miguu.
Oh, naam, chakula gani unapenda au kinywaji gani unapenda katika maisha yako?
Chakula nachopenda zaidi ni ugali wa dona pamoja na maharage, halikadhalika wali na maharage au wali wa mandondo pamoja na samaki.
Oh, shukrani. Mbali na maswali hayo, naweza kukuuliza kwenye upande wa kazi, nini maana ya huduma kwa wateja?
Huduma kwa wateja ni huduma ambayo unampatia mtu akiwa anahitaji kupata huduma hiyo. Kwa mfano katika kazi zetu za mitandao ya simu, mteja anapohitaji kuweka fedha au kutoa fedha au kumtumia mtu fedha, ni lazima umpatie maelekezo yaliyokuwa sahihi au kumpa huduma iliyokuwa sahihi katika mazingira yale.
Okay, ni kauli zipi unazotumia ukiwa na mteja au mteja akiwa amekuja kwako kupata huduma?
Karibu, nikusaidie nini? Unahitaji huduma ipi? Asante, karibu.
Oh, vizuri sana. Na huduma bora ni nini kwako?
Unapozungumzia huduma ni hali ya kumpatia mtu jambo analolihitaji, yani au kutumia lugha nzuri sema nizungumzie huduma kwa wateja ni hali ya kumpatia mtu huduma au kumpatia mtu msaada. Nitumie neno msaada, ni kumpatia mteja msaada wa kuweza kupata huduma ile anayohitaji kwa wakati sahihi.
Na. Oh, na pale kazini ukiwa katika kazi, ni muonekano gani hasa wanapenda mnashauriwa kutumia mkiwa kazini? Yaani muonekano upi?
Mionekano iko mingi, hususani kwa upande wa wanaume tunashauriwa kuvaa suruali ambazo huwa ni ndefu, lakini pia tunashauriwa kwa upande wa wanawake waweze kuvaa nguo ambazo zinazidi magoti yao ili kuwa na mionekano sahihi ya kikazi na kutunza maadili pia.
Oh, shukrani. Na neno la mwisho, una mjali vipi mteja akiwa kwako?
Mteja huwa namjali kwa mambo mengi sana. Cha kwanza huwa nampatia huduma ambayo ni sahihi, lakini pia ikionekana huduma haijakidhi vigezo huwa nampa pia na ushauri namna gani ya kuweza kuipata huduma hiyo.
Okay, shukrani. Naam, nipende kukuongezea swali, ushauri wako au maoni yako juu ya wale wanaokutazama sasa na kukusikiliza.
Ushauri wangu vijana wengi ambao hamjapata ajira kama mimi, tujitahidi tutafute ajira, lakini pia tukikosa ajira tujitahidi wanasema ukikosa ajira tujitahidi kupata mawazo mapya, ni namna gani ya kuweza kujiajiri. Kama upo nyumbani umemaliza elimu yako ya form 4 au darasa la 7 na familia haina uwezo, jaribu kupanda hata mchicha, jaribu hata kufanya jambo lolote ambalo kwako unaona lina manufaa. Na kitu kingine, usiogope kufanya kazi yoyote. Maisha sasa hivi sio magumu na sio mepesi, ni ya kawaida. Unavyojituma ndio mafanikio yako unavyoyapata. Naam.
Okay, shukrani Baraka. Naam, hapa ndipo mwisho wa makala yetu. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Baraka Makombe, nipo katika ofisi mbalimbali zikiwemo huduma za kijamii. Naam.